Hivi umeshawahi kusikia kale ka msemo ambacho nasema kwamba serikali hailali? Bwana, nadhani utakuwa umeshakasikia kama msemo wako, na pia vile vile kitu ambacho kimemkuta mtu mzima Harmonize siku ya leo, hii ni ishara wazi kabisa kwamba serikali ya Tanzania hailali, yani iko macho mwanzo mwisho, asubuhi, mchana mpaka usiku. Bwana, mambo ni moto kweli siku ya leo, na pia siku ya leo kuna taarifa kubwa kweli ni nzito ambayo imetoka kwa upande mzima wa Harmonize na nchi hii ya Tanzania, nchi hii ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ambayo inaongozwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu hii ya sita. Bwana msio kaka msio mjuma mbe El Chapo yuko kwa hewa sasa hivi kuleta taarifa hii hapa kuhusu mtu mzima Harmonize na kitu ambacho kimemkuta kizito kweli katika upande mzima wa Tanzania na kitu ambacho amekifanya siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 3 katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, mambo ni moto kweli katika siku hii ya leo. Bwana, ni siku ya tarehe 8 mwezi huu wa 3, siku ya Jumanne tulivu kweli katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, siku hii ya leo ni maadhimisho ya wanawake wa nguvu kwelikweli katika upande mzima wa dunia nzima hii ya kizazi kipya na katika upande mzima huu wa Tanzania. Lakini kwa upande mzima wa Tanzania tunasherehekea sikukuu hii ya wanawake katika upande mzima wa Mlimani City. Basi fika mitaa ile ya Mlimani City tutakuwa na tamasha kubwa kwelikweli ambalo linakuhusisha Superwoman wa Tanzania katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, sogea pale Mlimani City mida ya saa 12 jioni mpaka kukuchi, kutakuwa na tamasha kubwa kwelikweli itafanyika mitaa ile ya Mlimani City. Bwana, kitu ambacho kimemkuta mtu mzima Harmonize ni kitu kizito kwelikweli, kinakuonyesha wazi kabisa kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imemshtaki mtu mzima Konde Boy Harmonize kwa kitendo ambacho amekifanya katika tamasha lake lile la Afro East Carnival, tamasha ambalo lilifanyika tarehe 4 mpaka tarehe 5 katika viwanja vile vya Tabata Shule. Nikukumbushe tu kwamba msanii Harmonize ama Bakhresa ndiye msanii wa mwisho kuperform katika jukwaa lile la Afro East Carnival, na pia vile vile yeye aliperform mida ya saa 8 usiku mpaka saa 12. Na nafahamu kwamba katika jukwaa lile katika upande mzima wa Afro East Carnival alipanda na mtoto wake Zuu ama Zuu Konde katika jukwaa lile la Afro East Carnival kuonesha upendo na pia vile vile kuonesha jinsi ambavyo anakifanya mtu mzima Konde Boy kwa jamii nzima ya Tanzania na pia vile vile kwa wakazi wote wa jiji lile la Dar es Salaam na upande mzima wa Tabata Shule. Nafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy bwana alipanda na mtoto wake Zuu Konde katika jukwaa lile, lakini ndani ya jukwaa lile kulikuwa na jukwaa nyingine dogo ambalo lilikuwa ni mfumo wa lifti, yaani lilikuwa jukwaa ambalo lilikuwa likianza kupanda juu na kushuka chini kwa upande mzima wa umeme. Hivyo basi mtu mzima Konde Boy alikuwa akipanda na mtoto wake Zuu, kama unavyokuona hapo kama kwenye hiyo picha, Zuu Konde akiwa na baba yake ambaye ni Harmonize Konde Boy Jeshi Bakhresa. Bwana, kiukweli mtoto huyu alikuwa akilia kweli kweli, ikienda kuonyesha uwazi kabisa amekuwa akiogopa kweli kweli kile kitendo ambacho hiyo stage ikiwa inafanya kupanda juu na kushuka chini kwa upande mzima wa taratibu kabisa katika upande mzima huo wa Tabata Shule. Sasa jambo hilo limeanza kuwakera serikali na pia vile vile hata baadhi ya wadau wa muziki wa Bongo Flava limeweza kuwakera kweli kweli katika upande mzima wa kitendo ambacho kifanya mtu mzima Harmonize katika siku ile tarehe 5 mwezi huu wa 3 katika maeneo yale ya Tabata Shule katika tamasha lake lile la Afro East Carnival. Sasa bwana, mamlaka husika ya ustawi wa jamii, nazungumzia mamlaka haya ya kusimamia watoto katika nchi hii Tanzania, imemfungulia kesi nzito kwelikweli ya kujibu mtu mzima Harmonize kwa kitendo ambacho amekifanya kwa upande mzima wa Zuu akiwa kama mtoto wa Tanzania na pia vile akiwa kama mtoto wa Harmonize Konde Boy. Bwana Konde Boy amefunguliwa kesi nzito kwelikweli ya kujibu, ukizingatia kwamba leo ni siku ya wanawake wa hapa duniani na pia vile vile tunasherehekea siku hiyo katika viwanja vile vya Mlimani City. Hivyo basi kuanzia mida saa 12 mpaka kukuchi kutakuwa na show kubwa kwelikweli ambayo itafanyika mitaa ile ya Mlimani City, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba tunasherehekea siku ya wanawake katika upande mzima wa Superwoman wa upande huu wa Tanzania katika nchi hii ya Tanzania. Sasa bwana, ukizingatia kwamba leo ni siku ya wanawake na pia vile vile mtu mzima Konde Boy amefunguliwa kesi nzito kweli kweli na ustawi wa jamii, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba kitendo ambacho amekifanya kimewakera watu wengi na pia vile vile kimewadhalilisha wasichana wengi katika upande mzima huu wa Tanzania. Bwana, sasa ukizingatia kwamba alitakiwa Zuu halale mida hiyo saa 8 usiku, lakini Harmonize alipanda naye katika jukwaa hilo na akaweza kuimba naye katika upande huo wa Tabata Shule katika tamasha lake lile la Afro East Carnival katika maeneo yale ya Tabata Shule. Bwana, mamlaka husika ya kusimamia watoto wamefungulia kesi mtu mzima Harmonize na kesi nzito kweli ya kujibu siku ya leo, kuonyesha wazi kabisa kwamba Kitu ambacho amekifanya kimewakera watu wengi na pia vile vile kimevunja sheria na kanuni za Tanzania. Hivyo basi mtu mzima Konde Boy ana mashtaka kujibu na pia vile vile inabidi apewe kipaumbele kwa kesi ambayo anaenda kujibu sasa hivi katika upande mzima huu wa ustawi wa jamii. Bwana, mambo ni mengi kwelikweli, na hii ni ishara wazi kabisa kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan hailali, yani iko macho muda wote, na kila kitu ambacho kinafanyika basi wamekuwa wakikiona mwanzo mwisho, na pia vile vile wamekuwa wakisimamia kanuni na taratibu za sheria zote na zile mwongozo wote wa kila wizara na kila katika upande mzima huu wa Tanzania. Ndio maana siku ya leo mtu mzima Konde Boy ameweza kushtakiwa kwa kitendo ambacho amekifanya kwa upande mzima wa mtoto wake Zuu Konde akiwa pamoja na mama yake Chantel, lakini Chantel ameweza kuachiwa huru kabisa kwa sababu yeye kama yeye amekuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa pembeni na kutoingilia katika show hiyo ya Harmonize ya pale Afro East Carnival, nazungumza maeneo yale ya Tabata shule. Bwana, mambo ni moto kweli. Hivyo basi tujue wazi kabisa kwamba leo hii mtu mzima Konde Boy ana kesi nzito kuja kujibu katika wizara hiyo ya ustawi wa jamii. Bwana, upande mzima wa Clouds FM walienda kuongea wazi na kusema kwamba swala hilo lipo kisheria zaidi na kwamba swala hilo lipo kabisa ukweli kabisa kwamba swala hilo lipo wazi kabisa kwamba Harmonize inabidi ashtakiwe kwa kitendo ambacho amekifanya, kuzingatia kwamba amevunja sheria na kanuni za ustawi wa jamii kwa mamlaka ya Tanzania, kuzingatia kwamba yeye kama yeye Harmonize hakujua sheria la kuzaa za watoto, lakini basi inabidi apate funzo ili mradi tu aweze kujua kwamba kesho na kesho kutwa kitu ambacho anakifanya kiweze kuwa sahihi katika upande mzima wa watoto na katika upande mzima wa show yake hii ya Afro East Carnival. Na dondosha comment yako utuambie kwa maoni yako, nadhani ni sahihi kwa Harmonize kwa kitendo ambacho amekifanya kwa upande mzima wa mtoto wake Zuu Konde kwenda naye katika show yake hiyo nzima ya Afro East Carnival maeneo yale ya Tabata shule, na pia vile vile kupanda katika stage yake nzima hiyo ya Afro East Carnival, show ambayo ilikuwa ni bora ulikodi katika mwezi wa tatu katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Dondosha comment yako tuambie na sisi tutakupitia, na pia vile vile kikumbushe tu kwamba nyimbo ya Bakhresa iko tayari kabisa, na katika wiki hii itakuachiwa wazi katika jamii nzima ya Tanzania na katika mitandao yote ya kijamii. Nyimbo hiyo ya Bakhresa ya mtu mzima Konde Boy itaweza kuachiwa katika mitandao yote hiyo ya kijamii. Bwana, nyimbo hii ya Konde Boy ya Bakhresa ni nyimbo ambayo inahusu mtu mwenye fedha nyingi kama Bakhresa, lakini pia vile vile inawasema wazi kabisa watu wawili ambao ni Diamondplatnumz na mtu mzima Fred Vunjabei katika upande mzima huu wa Tanzania. Bwana, nitakuendekea nyimbo kipande kifupi cha nyimbo hiyo ya Bakhresa katika nyimbo video ya mbele. Hivyo basi tuwe wote mwanzo ni mwisho ili mradi uweze kuona kipande kifupi cha nyimbo hiyo ya Bakhresa, jinsi ambavyo Harmonize akiwa akiperform katika jukwaa hilo la Afro East Carnival katika maeneo yale ya Tabata shule. Bwana, dondosha comment yako kuhusu hili na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.